Slogan kwamba Al Ahly kwenye hatua ya mtoano anabadilika. Kwenye hatua ya makundi unaweza kumuona kama anasusuasua fulani hivi, anaweza akamaliza wa kwanza kwenye kundi ama akamaliza wa pili kwenye kundi. Akishaingia robo finali kwenda mbele huko inakuwa ni timu ya tofauti kabisa. Sisi tumecheza na Al Ahly kwa miaka hivi karibuni, lakini zote zilikuwa hatua ya makundi. Na katika hatua ya makundi zote mbili tumemfunga hapa Benjamin Mkapa, kule kwao akaenda akatufunga. Na ilikuwa ni ukiacha tano tano bila, nyingine ilikuwa ni ya 1-0. Kwa hiyo kila mtu ana yes, hiyo tukaongoza kundi ya 1-0. Kwa hiyo tupokuja kwenye AFL hapa 2-2 kwao 1-1. Kwa hiyo kila mtu anaamini ya kwamba Al Ahly tunaimudu ukiangalia hiyo rekodi ambayo iko nayo hapo. Lakini kama ambavyo amesema mzee wa saluti hapa, Al Ahly ugenini mara nyingi anakuwa haoneshi makali yake sana. Mara nyingi anakuwa anapoza kwa sababu ana advantage ya kwenda kumalizia nyumbani. Kwa hiyo tukianza vizuri hapa katika mechi ya kwanza, maana yake tukienda nyumbani kwao tuna nafasi kubwa ya kuqualify. Yote kwa yote, sisi tunasema ya kwamba ukitaka kuwa mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Sisi tunataka kuwa wakubwa barani Afrika, na ukubwa wa Afrika unawapata kwa kuwafunga wakubwa. Amezungumzia hapa kocha Hassan Mgosi wakati wanaitoa Zamalek Afrika. Kwanza wakati mechi na kwenda kuchezwa, hakuna ambaye alitaraji kuiona Simba anamtoa Zamalek. Huyo ni bingwa, alafu Zamalek mwenyewe sio Zamalek huyo wa kombe la shirikisho anayepangwa hapo saizi na future. Zamalek mwenyewe wa moto kweli kweli, lakini Simba tukafanikiwa kumtoa. Heshima, status ya Simba ilianza kuchukua hatua mpya kuanzia hapo. Sasa tukitaka kufanya vizuri vile vile na heshima yetu isifike vile vile, maana yake lazima tudili na hawa wakubwa, maana yake Al Ahly pamoja na Mame. Na ukiangalia pamoja kwamba Mamelodi ana jina kubwa, anasifika, lakini bado hajafikia ukubwa wa Al Ahly. Al Ahly nazungumzia mtu mwenye mataji 10 barani Afrika. Huyu Mamelodi ana taji moja barani Afrika, alafu ana robo finali nyingi hapo kama za Simba Sports. Kwa hiyo mkubwa ambaye ukifanikiwa kumtoa, maana yake unapata heshima kubwa kabisa, na mkubwa hapo ni Al Ahly.